Cha kata ya Ilomba, Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Mapelele, Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Masewe, ndugu mkurugenzi wa kituo cha kulea watoto yatima cha Nuru kilichopo Uyole, ndugu mkurugenzi wa kituo cha walemavu Iyunga, ndugu mkurugenzi wa kituo cha mkate wa watoto yatima cha Iwambi, wanachama wa Masile SACCOS, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ushirika. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema kwa kutukutanisha siku ya leo tukiwa wazima. Mamoja, historia fupi ya Masile SACCOS. Masile SACCOS ni SACCOS ya kijamii iliyosajiliwa tarehe 23 Januari 2013 ikiwa na wanachama 77, miongoni mwao wanaume walikuwa 53, wanawake 24 na mtaji wenye jumla 7,695,700 unajumuisha hisa na akiba. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa chama kina wanachama 415, miongoni mwao wanaume wako 219, wanawake wako 188 na vikundi viko 8 ambavyo vina wanachama na mtaji unaozunguka kwa sasa ni 1,427,248,835 na senti 42. 2. Uongozi wa chama. Masile SACCOS ina wajumbe wa bodi 7 na wajumbe wa kamati ya usimamizi watatu waliochaguliwa kwa mujibu wa sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Wajumbe wa bodi na wajumbe wa kamati ya usimamizi wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na masharti ya chama cha akiba na mikopo Masile, yaani Masile SACCOS Limited. 3. Maadhimisho ya siku ya kuanzishwa kwa Masile SACCOS. Ndugu mgeni rasmi, Masile SACCOS ilipata usajili wake tarehe 23 mwezi wa kwanza 2013 kwa hati namba PRI/MBY/MBY/CC 2022 2045. Bodi ya Masile SACCOS iliona ni vyema tuweze kuadhimisha miaka 11 ya kusajiliwa kwa ushirika huu. Hata hivyo, wanachama katika mikutano mikuu ya ushirika wa akiba na mikopo Masile waliazimia kuadhimisha kila mwaka siku hii kwa ajili ya kumbukizi ya kusajiliwa kwa Masile SACCOS, yaani tarehe 23 mwezi wa kwanza ya kila mwaka. Namba 4, michango kwa jamii inayotuzunguka kwa mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, katika kutekeleza maadhimisho ya mwaka 2024, bodi ya chama katika vikao vyake iliazimia kutoa misaada mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, chama kitatoa simu bodi 25 mtaa wa Mapelele kama walivyoomba katika barua yao. Mbili, chama kitawapa simu bodi 25 mtaa wa Masewe kama walivyoomba katika barua yao pia. Namba 3, chama kitatoa msaada wa cherehani moja kwa ajili ya kituo cha mkate wa watoto yatima kilichopo Iwambi. Mheshimiwa, mahali pale tulipata taarifa kwamba kuna mtoto yatima amejifunza kushona lakini hawezi kuendelea na hiyo shughuli kwa sababu hakuna kitendea kazi. Kwa hiyo Masile katika mipango yake waliamua kufanya au kutoa msaada huo. Namba 4, chama kitatoa msaada wa kujenga eneo la kuanika nguo katika kituo cha watoto yatima cha Nuru kilichopo Uyole. Namba 5, chama kitatoa msaada wa vyakula kwa wahitaji katika kituo cha kulelea watoto cha Nuru kilichopo Uyole, kituo cha mkate wa watoto yatima kilichopo Iwambi, kituo cha walemavu kilichopo Iyunga katika jiji la Mbeya na kuona wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Hii inafanyika kwa ajili ya kutekeleza msingi wa 7 wa ushirika. Namba 5, mafanikio. Mwaka 2020 Masile SACCOS ilitoa mchango wa ujenzi katika shule ya msingi Lyoto shilingi 50,000. Mwaka 2022 Masile SACCOS ilitoa matofali ya saruji 300 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Ilemi na kutoa mbao 120 za 2x3 kwa ajili ya kuwezeka paa la ofisi ya mtaa wa Masewe. Mwaka 2023 bodi ya chama ilitoa bando 1.5 ya mabati geji 28 kwa ajili ya kuwezeka ofisi ya mtaa wa Ilemi na saruji mifuko 15 kwa ajili ya ujenzi katika ofisi ya kata ya Ilemi. Kwa mwaka 2023 chama na wanachama walifanikiwa kutoa msaada wa watoto yatima waliopo katika kituo cha Nuru, msaada wa vyakula mbalimbali na nguo katika kituo hicho. Pia chama kimefanikiwa kuongeza wanachama kutoka 77 wa mwaka 2013 hadi tarehe 23 Januari 2024 chama kina wanachama 415. Chama kimefanikiwa kuajiri watumishi wanne wanaotekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa. Chama kimefanikiwa kuingia mkataba na kampuni ya ulinzi ya Busokelo Security Company ili kutoa huduma ya ulinzi wa mchana na usiku kwa ajili ya kutunza fedha ya wanachama kwa usalama. Chama kimefanikiwa kukodi jengo kwa ajili ya ofisi, hivyo ofisi za chama zinafunguliwa kila siku saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni, isipokuwa Jumapili na siku za sikukuu ofisi hazifunguliwi. Namba 9, chama kimefanikiwa kutoa huduma za uwakala wa mabenki, benki za NMB, CRDB, NBC, TCB na Exim, na uwakala wa mitandao ya simu ya M-Pesa, Tigo Pesa, Halopesa, Airtel Money. Chama kimefanikiwa kutoa mikopo yenye jumla ya bilioni 3,726,228,500 kwa wanufaika 1151. Kwa ufafanuzi ufuatao: wanaume 584 wamekopa kiasi ya bilioni 2,215,804,896. Wanawake 555 wamekopa kiasi cha bilioni 1,488,223,604. Vikundi 12 wamekopa kiasi cha milioni 22,200,000 kwa mzunguko. Bodi ya MASSILE SACCOS inaamini kuwa mikopo hii imechochea maendeleo ya nchi hasa katika wilaya ya Mbeya. Chama na wanachama wamefanikiwa kununua eneo katika mtaa wa Kagera, kata ya Ilomba, lenye ukubwa wa square mita 2353, plot namba 2825 block X Makete area. Eneo hilo litatumika kujenga ofisi za chama na kujenga vituo vya uchumi vya chama kwa ajili ya maendeleo ya chama na wanachama. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo tulilopo ni eneo la chama, ndio kiwanja kilichokitaja hapa, kuanzia jengo unaloliona mbele yetu mpaka mtoni, hili lote ni eneo la chama. Namba 6, matarajio. Chama kinatarajia kuendelea kuingiza wanachama wapya. 2, tunatarajia kuendelea kutoa elimu ya ushirika kwa wanachama na wananchi kwa ujumla. 3, chama kinatarajia kuendelea kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wanachama. 4, chama kinatarajia kuendelea kutoa michango kwa jamii inayotuzunguka kwa kadri hali ya chama itakavyoruhusu. 5, chama kinatarajia kuendelea kutoa ajira mpya kwa wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuendelea kuijenga taasisi yetu ya Masile na kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa MASSILE SACCOS imetangaza nafasi za kazi kwa afisa mikopo na karani wa fedha. Kwa hiyo tunatarajia kuajiri ndani ya mwaka huu. Namba 7, changamoto. Changamoto yetu ya kwanza ni wanachama kuwa na elimu ndogo ya uwekaji wa akiba kwa ajili ya mahitaji ya baadaye. Changamoto ya pili, wananchi kuwa na elimu ndogo juu ya ushirika, hivyo kuwa na mwamko mdogo wa kujiunga na SACCOS. Namba 3, baadhi ya wanachama hawafanyi marejesho yao ya mikopo kama inavyotakiwa. Maoni, kamati ya elimu itaendelea kutoa elimu kwa wanachama wake ili waitumie SACCOS kwa uwekaji wa akiba na matumizi ya baadaye. Namba 9, ombi kwako mgeni rasmi. Namba 1, tunaomba serikali itoe elimu ya ushirika kwa wananchi katika jiji la Mbeya. Namba 2, tunaomba serikali itoe elimu kwa wananchi juu ya urejeshaji mikopo, kwani mikopo ni nyenzo katika maendeleo ya taifa. Shukrani, bodi ya MASSILE SACCOS inakushukuru sana wewe kwa kuacha kazi zako na kuweza kujumuika nasi wakati huu wa kukabidhi misaada. Hitimisho, tunakutakia kazi njema na Mungu akujalie katika kutekeleza kazi zako katika nafasi.